Ngoja nikuoneshe vitu vichache sana. Dalili za uvamizi wa pepo. Uvamiwa na pepo. Aidha amevamiwa au yuko kwenye manipulation za pepo. Namba moja. Namba moja. Dalili za mtu ambaye amevamiwa tayari. Namba moja. Kujitenga, isolation. Mtu anapenda kujitenga. Anapenda kujitenga. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko sura 5 mstari wa 5. Marko 5:5 na Luka 8:27. Yule mtu wa Gerasi, maandiko anasema aliishi milimani na makaburini. Alijitenga na watu. Mapepo alimtenga na watu yakampeleka milimani. Marko 5:5. Yule mtu mwenye pepo kwenye nchi ya Gerasi alijitenga na watu, akaenda kaa milimani na makaburini. Kwa mara nyingi mtu ambaye ana mapepo anapenda kujitenga, isolation. Hataki ibada, hataki ushirika, hataki nini, anapenda kujitenga mbali na watu. Taka kae mwenyewe, tembee mwenyewe. Kwa shetani akiingia anapenda kuwatenga watu. Fellowship, sijisikii. Ibada, sijisikii. Maombi, sijisikii. Roho ya kujitenga, isolation. Unaweza kushangaa mko na mtu nyumbani unashangaa, ukiona kwa mtu amepigwa ufahamu. Hataki kuchangamana na watu kwenye familia. Hata kukutana kuzungumza, yeye anajitenga na shughuli zake tu, anaenda chumbani analala. Hamna issue anafanya. Lakini hayuko interested kuchangamana na watu wengine. Isolation ni moja ya kiashirio, ukiona hicho, especially serious isolation, ujue tayari kuna shida. Pepo likishamwingia kitu linafanya linamtenga na watu wengine, linamuisolate. Shetani anapenda kutenga ili akushughulikie vizuri. Kwa hiyo jamaa hakuishi na watu, alitengwa akapelekwa milimani, akapelekwa na makaburini. Kwa alikuwa anakaa kule usiku kucha peke yake. Ukiona mtu ni ndugu ni nani, lakini unaona yeye sio mtu wa kuchangamana na watu, ni mtu ambaye ana issue zake. Hakuna mtu anashare naye mawazo, hakuna mtu anaongea naye chochote cha kwake. Yaani yeye amejitenga wakati wote, yuko idle. Idle, nasema idle na lugha nzuri. Kama ni kazini hana mtu anaongea naye, yuko idle. Na sio kama amejitenga labda anaomba, amejitenga. Kama ni ibada hujisikii kwenda ibada, natamani ujitenge ukalale angalau. Ni kama una mawazo mawazo fulani hivi, you think you go to sleep, uende angalau ujue huyo ni adui anakutenga, anakutenga ili akuue. Alama ya kwanza ya mtu mwenye pepo, anapenda isolation, kujitenga. Hautaki watu wakaribie, hautaki kuzungumza na mtu, you think like you don't want to share. Kama halijaingia ndani pepo linakutafuta. Lonely, yaani unajisikia uko mpweke mpweke, uko very lonely. Ni alama ya pepo. Maana akiingia kwa mtu anamtenga na watu, yanamtenga na jamii, yanamtenga na ushirika. Shangaa mtu, yaani yeye sawa, wewe sio mwongeaji sawa. Nyumba nzima hakuna hata mmoja unaswaga naye. Ofisi nzima hakuna hata mmoja unaswaga naye. Muonage vizuri hao watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nyingine adui anaingia anapiga ufahamu. Anaweza sipagawe lakini akapiga ufahamu. Ufahamu uliopigwa niliwaambia hapa siku moja. Yaani mtu unamshangaa na yeye anakushangaa. Huyo mtu tayari ufahamu umepigwa. Anafikiri yuko sahihi, lakini ukipigwa unaona hamna chochote. Nunge. Ama anajua yuko sawa sawa. Shetani, mapepo yanawatenga watu. Hapendi sende mkusanyiko hapa. Dalili ya kwanza hiyo. Angalia mtu ambaye yuko almost every time yuko idle idle, anajitenga tenga na watu. Isolation, isolation fulani hizi. Mara nyingine kuna shida. Ufahamu umepigwa au tayari ameshapigwa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kitu nasema? Ndani kasi hapo. Tabia ya kujitenga tenga mara nyingine inaweza kuwa ni influence ya pepo. Simaanishi kujitenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Una ratiba zako binafsi, unataka ujitenge labda uombe au ufanyeje usome. I don't speak of that. Naongea ile mtu yeye ndo maisha yake hayo. Hachangamani na watu. Hashirikishi mtu na hana rafiki, yuko mwenyewe tu. Hapendi watu. Ukijiona nenda kule, Ulikosa kuona ni kama wewe unakusukuma kujitenga tenga fulani, ujue ni shetani anakutenga. Ila akikamata vizuri akuwe vizuri. Wanasemaga a shared problem is half solved problem. Tatizo ukisha lishare ni kama nusu yake umeshalisolve. Watu wengi adui akiwa anamwambia mimi siamini mtu yeyote bwana. Mimi sikiliza, kuna labda kuja kufa na pressure. Oh, hiyo ndio unajuaga najuaje? Anaona dunia maisha ni hiyo, unajua mambo. Bwana asifiwe. Watu wanasemaga a shared problem is a half solved problem. It might be a small problem na hiyo ni shida ndogo, lakini inakamata mwenyewe. Unaona mlima Kilimanjaro, ukimwambia rafiki anakuambia ah, kumbe ni ile hapa tu. Ndogo sana hii tunapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ah, unajua mimi I don't trust people, siamini watu. Hivi ni wewe mwenyewe mwenyewe tu. Mara nyingine shetani anakuweza ili kusudi akuvamie akuue. Don't trust people. Au trust watu. Umezaliwa na watu. Unaishi na watu. Ukifa utazikwa na watu. Afa uamini watu. Cha utani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uamini watu, mbona pana magari yanaendeshwa na malaika? Si watu. Cha msingi kuwa makini na hao watu. Na ujue ni nani nitakuwa naye wapi na wapi nitakuwa naye. Mimi watu kweli, kwa habari ya watu hapana. Tayari umeshapigwa. Haujaona mtu ameachwa alipita na kwambia mimi siamini kijana yeyote tena duniani. There is something wrong. Tayari adui amepiga ufahamu. Huyo tayari ameumizwa na ufahamu umepigwa. Kwa anahitaji Mungu amsaidie tena. Amjenge ufahamu asame tena kuamini watu. Mimi mwanamke anayemwamini ni mama yangu tu peke yake basi. Yaani wewe umepigwa. Sema nimepigwa. Nimekorogwa, nimevurugwa. Wanawake wazuri wapo, sio mama yako tu. Wewe unahitaji Mungu akusaidie ufahamu rudi. Haujaelewa kinachozungumza mimi na ama hapo. Na ama hapo. Wewe nikuoneshe mstari mmoja. Isolation. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 17:2. Samueli wa pili 17:2. Nazungumzia hizo tabia ya kujitenga tenga. Mtu anayependa kujitenga tenga, hataki michangamano, hataki nini, hataki ibada, hataki makusanyiko, na hajui kwamba shetani anakuwa anajitenga ili kusudi amkamate peke yake, amharibikie, amharibu. Samueli wa pili 17:2.
Samueli wa pili 17:2.
Anzia moja.
Tuanzie moja. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia niache nichague watu 12
Zaidi ya hayo, Ahithofeli akasemaje? Niache nichague watu 12,
nami nitaondoka na kumtafuti na kumfuata Daudi
nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu,
usiku huu. 2. Nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka
nami nitamshambulia atakapokuwa amechoka. Kwa mlango wa kwanza mashambulizi hapo ni uchovu, nishafundishaga hapo. Nitamshambulia atakapokuwa amechoka,
na mikono yake imekuwa dhaifu,
Mikono yake imekuwa dhaifu,
nami nitamtia hofu
nami nitamtia hofu. Hofu ni mlango wa mashambulizi kwa adui. Kabla hajakushambulia kwanza na kutia hofu. Ukishakuwa na hofu na kuwa ni mlango wa kushambulia.
na watu wote walio pamoja naye
Na watu wote walio pamoja naye watafanyaje?
watakimbia, nami nitampiga mfalme
Watakimbia. Nami nitampiga mfalme akiwaje?
peke yake.
Akiwa pekee yake. Ahithofeli alikuwa anachora ramani ya mashambulizi. Hizi ndizo ramani alikuwa anachora. Cha kwanza anasema nitategeshea akiwa amechoka. Tunachoshwa na nini? Mapito magumu. Tunachoshwa na nini? Huduma na utumishi. Tunachoshwa na nini? Changamoto za maisha. Tunachoshwa na nini? Majaribu. Mapito yanatuchosha. Kwa mabaya akiangalia umechoka, you have no power. Anasema nitamshambulia wakati huo akiwa amechoka, mikono imelegea. Cha pili anasema nitamtia hofu. Hofu ni mlango wa mashambulizi ya mapepo. Anasema nami nitamtia, afu baada ya hapo walionaye watamkimbia, nitampiga akiwa pekee. Nafundisha kwa habari ya upweke, kwa habari ya kujitenga. Nitampiga akiwa peke yake. Maandiko yanasema wawili ni bora kuliko mmoja.
Mhubiri 4:9, anayemshinda aliye peke yake hawezi kushinda wawili. Wewe ni familia, umeoa ni baba na mama. Wao yani ni majeshi ya watu wawili, ni serikali mbili ndani ya moja. Baba serikali yake, mama serikali yake, familia moja. Hiyo nyumba hiyo kushinda kwake ni neema za Mungu. Why? Unafikiri Natania, muulize kwa nini Eva alianguka kirahisi. Eva angelikuwa na Adamu, angeshauriana na Adamu. Hivi Adamu kweli wewe Mungu wakati anakuambia si ulikuwepo, ndio nilikuwepo. Hivi ni kweli alisema atakufa? Lakini Adam yuko misere. Eva yuko na devu anapiga story. Haleluya.
Amen.
Kwa shetani kitu alifanya, alimtenga kwanza Eva, akamtoa kwenye uwepo wa Adam. Ilikuwa ni rahisi sana kumshawishi. Kwa nini? Ni kwa sababu alishamuisolate kutoka kwenye uwepo wa Adam. Unaelewa tunasema dalili ya kujitenga. Anasema nitamtenga Daudi, atamwacha, nami nitampiga akiwa peke yake. You want to be idle. Mambo yako ni ya kwako, changu ni changu, chako chota. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba mbili, sifa ya pili ya mtu ambaye ana roho amevamiwa na mapepo, hofu, fear. Tena na hofu tangazo nyingine ya juu zinatoka wapi? Kuna kitu kinaitwa hallucination. Hallucination ni sometimes you fear what you don't feel that does not exist. Unaogopa vitu ambavyo havipo. Yaani mtu anayeona vitu ambavyo hata wengine havipo. Hata kama mtu anampana anapiga, mdudu hayupo. Why? Huyu mtu ana hallucination. Sawa, madaktari tatuambia kuna issue pale. Lakini kiroho pia ina maana. Fear. Niliwahi fundisha hapo juu ya roho ya hofu. Aina zote za hofu. Fear of unknown, fear to start, fear whatever. Ogopa mpaka na giza chochote kile. Lakini mtu mwenye mapepo mara nyingi anakuwa ana roho ya hofu ndani. Hana confidence. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mbili nimeshakuonyesha tamthilia hofu. Wafalme wa Pili 19:7. Roho hofu ni roho. Timotheo wa Pili 1:7, roho hofu ni roho. Ayubu 3:25 anasema kile nikiogopacho ndicho nitokea. Namna ya hofu, hofu mara nyingine hofu ya mauti. Chapter 7 nahisi kama kufa kufa hivi. Dawa ya hofu perfect love. Yohana wa kwanza 4:18. Namba 3, dalili nyingine ya mtu mwenye pepo, dalili nyingine kutopenda kuvaa nguo. Hii ni dalili nyingine yenyewe. Si mtakuwa mnapima tu mnaona. Luka 8:27. Tunajifunza kwa yule mtu wa Gerasio. Luka 8:27. Mtu mwenye pepo hakuwa na nguo siku nyingi. Nisomee Luka 8:27. Dalili nyingine, mtu ambaye tayari amevamiwa hapendi kuvaa.
Luka 8:27 tasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndiyo.
Inasema
Hapendi kuvaa.
naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja
Naye aliposhuka kwa alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo,
wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi,
hakuvaa nguo miaka nenda rudi.
wala hakukaa nyumbani ila
Ukiona vichaa barabarani wanavua nguo, ni kwa sababu ya mapepo yana allergy na nguo. Kwa hiyo makanisani hawapendi kuvaa na kujistiri. Shida sio wao, kuna roho nyuma zinawa influence, zinawasukuma kuwa hivyo. Hapa kwenye mavazi kuna ugomvi wa kutosha, naomba niishie hapa. Sema amina. Si usema amina nzuri basi. Si ungesema amina jamani.
Amen.
Nimekwambia hivi, ukiona vichaa barabarani hawapendi kuvaa nguo, sio kwamba hawapendi, ni tabia ya mapepo. Mtu akishakuwa na pepo anakuwa na allergy ya kuvaa. Anapenda kutembea uchi, anaenjoy. Kwa hiyo na watu wanavaa vitovu nje, shida sio wao, kuna mapepo.
Hiyo ni biashara, yaani hayo ni maduka ya watu, it's a business. Unaona kitu nasema?
Amen.
Hapo naomba nisikawie kabisa, nienda haraka haraka. Sifundishi kwa habari ya mavazi, lakini the intention ya mavazi, ukiona mtu anataka kujistiri, jua tayari pepo inahusika.
Amen.
Yaani mapepo yana allergy na nguo. Okay, all right. Namba 4, ukichaa, kupoteza akili na kufanya mambo ambayo hayako kawaida. Ukichaa, pepo na nyingine inasababisha kichaa, yaani mtu anakuwa ni kichaa. Mwingine sio kichaa kutembea uchi. Mambo anayofanya ni ya ukichaa, kichaa. Tayari. Yaani you are going mental. Mtu muone ni mzuri akiwa akili ziko sasa. Lakini mwingine baba akiingia akampiga mtu fahamu, anakuwa mental. Naogopa mtu ambaye ameshambulia ufahamu. Yaani you can break mkono kwa pepo hata alitoki. Lakini akili ziko sawa sawa. Sio ilikuwa na binti hapa tunamwombea hapa. Yule binti Sara yule. Tupiga naye hapo muda mrefu sana. Kutoa mtu pepo na kufungua kichaa ni business tofauti. Kichaa. Watu wanapanda mpaka milimani wiki. Piga prayer, ucha ule ule. It depends on the level of the anointing. Kiwango ya mafuta. Madness. Luka 8:35. Marko 5:15. Yule jamaa alikuwa amerukwa na akili zake, lakini baada ya Yesu kumponya alirudiwa akili zake. Kwa mengine ambapo akiingia yanarusha akili. Maamuzi sio ya kwako. Unayoyasema unafikiri waone, lakini tukipima ni pumba. Inastahili wale kuku. Ile unajiona uko sawa sawa. Shida sio wewe, shida ni kwamba kuna kitu mahali. Sema amina. Sema amina. Namba 5. Dalili nyingine, mtu anakuwa tayari kujidhuru au anaweza kujidhuru. Yaani mtu mwenye pepo anaweza kujidhuru na haimpi shida. Jamani amina, haimpi shida. Marko 5:5. Marko anasema yule jamaa alikuwa milimani anajikatakata kwa mawe. Huyo mtu ana mapepo. Yaani haoni shida kujikata, haoni shida kujiua, haoni shida kujiumiza. Siku moja tulikuwa pale mgodini namba 10. Kuna jamaa mmoja alikuwa anadai watu viroba vya mawe ya dhahabu. Amekopesha hela, hawajamlipa. Wakalipa madeni ile wanamaliza, hawajamlipa mawe yake. Kitu alifanya, alitanguliza kichwa. Mnajua maduara, yale mashimo yanayochimba chimba ndogo. Alitanguliza kichwa mtaa, wale na miguu inapepea. Nilikuwa pale mgodini siku hiyo. Kilichomsaidia alipoenda kule, akakutana kuna zile kamba wanazoshukia zilikuwa zimeblock ile njia. Zikamkamata kule. Ameshapigwa na miti kule, amekuwa nyanga nyanga. Swa ujasiri wa kujirusha kwenye shimo anautoa wapi? Kwa utagundua sio yeye, kuna nguvu nyingine ya ziada kiasi kwamba swala la kujiua haoni kama ni kubwa. Yaani anaona ni kama kugusa tu kusogea pale, anataka kujiua afu maisha yakaendelea. Bwana asifiwe. Yule jamaa akamtoa. Tulikuwa tuna gari ya ofisi pale, tukamuingiza chapu, kimbiza hospitalini, wakamtibu kweli akapona. Baada ya kama miezi miwili kapita pale tena anatembea na hata ana shida. Siku moja alikasirisha, akasirika sana. Akavua coat jacket lake. Alikuwa na jeneta pale. Kaweka juu jeneta, akachukua petroli kamwagia, katia moto. Amekasirishwa huyo. Kuna viwango vingine vya hasira sio za kawaida, ni mapepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mnakwambia nenda akajiua, yaani sio yeye, ni alama ya nguvu za giza. Anashawishi kujiua. Ukiona mtu anajiua, kuna mawili: madhabahu za familia au uvamizi wa kipepo. Familia ikishajiua inakuwa ni trend. Mtu inakuwa ni trend, inakuwa ni roho sasa inakalia familia. Ngoja niende haraka kwa sababu ya muda. Namba 6, mtu mwenye pepo anakuwa na nguvu zaidi ya kawaida. Zaidi ya, yani Akivamiwa na pepo au likimanifest, anakuwa na nguvu zaidi ya kawaida. Kabiti kadogo mnakamata mpaka mikono inawaka moto. Zinatoka wapi? Pepo anamsaidia. Maandiko yanasema yule jamaa wa nchi ya Gerasi, Marko 5:3, walikuwa wanafunga pingu. Marko 5:3, wanafunga pingu na minyororo, lakini anakatakata kama kamba kavu. Yaani dogo mdogo akawa ana pepo dogo mdogo, likilipuka nguvu anakostoa hauwezi elewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yale mapepo yanamuempower. Sema amina. Siwezi kumaliza nakoelekea. Namba 7, kukataa kuwa chini ya mamlaka. Kukataa kuwa chini ya mamlaka au kataa kutawaliwa. Kukataa. Mtu mwenye pepo mara nyingi hapendi kuwa chini ya mamlaka. Hapendi kuwa chini ya mamlaka. Marko 5:3. Yule jamaa hakuna mtu alikuwa anaweza kumcontrol. You cannot control someone with the demon. Unafikiri Natania wewe mwanamke mwenye pepo? Utaelewa tunakwambia. Kutotaka kuwa chini ya mamlaka ni alama ya kwamba shetani anahusika. Na mamlaka siko aina nyingi, mamlaka ya nchi, mamlaka ya kazi kwako. Yaani wewe unaona you are big more than your boss. Hauko tayari kuwa subjective, hauko tayari kushuka. Hayo ni mapepo. Hata kama halipuki ni mapepo. Bwana asifiwe. Kujimwambafai, hauko tayari kuwa control. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama ni mama, unataka ujipe vizuri. Kama hauwezi ukawa subject kwa mke wako, kwa mume wako, hiyo ni shida tayari. Kuwa chini ya mamlaka. Kuna kina wengine hawako tayari kuwa chini ya mamlaka za waume zao. Hiyo sio Biblia. Ukiona you cannot be submissive to your husband, mwanamke ambaye hawezi kutii, that's not a wife to marry. Lie. Wrong. Yule jamaa mwenye pepo hakuna aliyeweza kumtiisha. Kwa utaweza kutiishwa pia. Mara nyingine ni kanisani, hauheshimu mamlaka ambayo ipo. Tayari, yani jua tayari. Kuona kina Kora walikuwaje na Musa? Ukiangalia viongozi unamwona huyu amepelea. Ukimwona unasema huyu hata Biblia mistari anaikoti vibaya vibaya. Ukimwona unasema huyu hata Ijumaa hakuja kwenye maombi. Ukisema mbona nani hata kwa lugha? Hata kama nani kwa lugha. Ni kiongozi. Kuwa chini na hapa ndipo shetani anaharibu ndoa nyingi za watu hawajui. It happens, baba kipato ni kidogo, mama kipato ni kikubwa. Hapo ndipo kasheshe zinapoanzia. Nani mwenye sauti ndani? Unajua ile inazungumza. Hela inaongea, yani hela ina sauti. Hela izoe kunyamaza labda kama hiyo. When it happens, baba kipato kidogo, mama mshahara tembo, baba mshahara simizi. Will you be humble? Utaweza kunyenyekea chini ya mamlaka. Jukumu la mama ni kutii, jukumu la mama ni kupenda. So mtu asiyetawalika ni alama kwamba kuna kitu shetani ameshaingia mlani. Kuota na kufa, unaota na ushirika na watu waliokufa. Unga haite, mnakula na discuss mambo ya familia. Unaota na kimbizwa na wanyama, mbwa. Hilo ni beba la uzinzi. Yaani ukiona yani mbwa hana beba la uzinzi. So unaona mbwa anapambana nao na tena na kung'ata, sasa wamening'ata lakini nakushukuru nimeanguka kwenye hii ndoto. You relax. Yaani mbwa anakuambia pambana, kuna pepo la uzinzi nataka kuangusha. Pambana na nyati. Roho ya kichawi. Paka ndio. So kuna aina ya ndoto kishaziota ukiamka, mwambie Bwana nisaidie. Pray. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
10. Kuchukia watu bila sababu. Chuki isiyo na sababu. Unashangaa ni mama anakuambia mume wangu simpendi.
Yaani kwa mama akishapata mapepo anashangaa miaka mapepo. Sio kama ni mjamzito eti. Sio mjamzito. Kama wanaosingizia hata hiyo mimba. Habari yangu nikimwona najisikia kichefuchefu. Na ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hiyo. Hatla. Shetani pepo likishaingia linaachilia tu. Unachukia mtu hujui hata kwa nini. Yaani basi tu. Kwa damu zetu haziingiliani. Damu zina shida gani? Bwana asifiwe. Mtu aliyekuwa unampenda na mwenyewe ukianza kuona mwana ni kama mkatuni umepita fulani hapo mbele.
Amen.
Jua tayari. Mapepo yanahusika. Sema amen.
Amen.
11, mfadhaiko mara kwa mara. 12, kutosamehe. Ukiona unashikilia mambo, you cannot forgive. Hauachilii mambo, ni alama ya kwamba mapepo yanahusika. 13, roho ya hasira na uchungu. Maandiko yanasema uwe na hasira lakini msitende dhambi. Wala jua lisizame kabla uchungu hujatoka. Kama una hasira wiki, mwezi, tayari jua hapo kuna roho imeshaingia. Pepo la hasira limeingia nao. 15, usumbufu uliopitiliza, extra stubbornness. Mtu hatulii. 16, uraibu, addiction, madawa ya kulevya, yaani wana control addiction, uraibu. Mtu anafanya kitu kupitiliza zaidi ya kawaida. 16, magonjwa yasiyo na maelezo ya kitabibu, magonjwa ambayo hayaelezeki kitabibu, yaani madaktari akiangalia hamna. 19, 17, kutamani kujiua. 20, kusikia sauti zisizo za uhalisia, unaitwa. Mara nyingine unalala usingizi, watu wanakuita kwenye usingizi. Sasa maifundisha naongea tena. 21, maumivu ya muda mrefu hasa kwenye eneo la kitovu kwa wanawake. Haya ni mambo ambayo yanadili na uzazi. 20, kukosa hamu ya ibada. Kukosa hamu ya ibada. Yaani ibada unamnao kabisa na adui anahusika moja kwa moja. 21, kupenda umbea. Umbea. Taja mahali uko tayari. Uko tayari mpaka ulipie bando mtafute Mange Kimambi. Uko tayari. As long as upo, uko tayari. 20 ngapi sijui. Msukuma kwenda kwa waganga kienyeji. Yaani sikia push uende kwa waganga. Roho Mtakatifu hawezi kusukuma uende kwa waganga kienyeji. Hayo ni mapepo. 20 ngapi? Mvurugiko wa hedhi kwa wanawake mara nyingine. Kwa sababu akija kazi yake ni kutomea, kazi yake ni kutesa magonjwa, kuchanjwa. Asubuhi umechanjwa, umenyolewa nywele, umechanjwa chale chale chale, shangaa una 11 kifuani, 11 usoni, 11 mgongoni. Umesajiliwa kama forward, kama winga tayari. Si unajua mawinga na 11 na mengine kama hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuishie hapo.